Ya msalaba kwa jina lao, na wazazi pamoja na wasimamizi watawafanyia ishara hiyo ya msalaba baada ya mimi kuwafanyia ishara hiyo ya msalaba. Irene, ishara ya msalaba. Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi na wote waliobatizwa. Tutaitikia twakuomba utusikie. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako upende kuwajalia watoto hao uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hao wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana. Upende Eta Mtakatifu Rosemary.
Mtuombe.
Mungu nguvu ya shetani aliye pepo mwovu apate pia kumuondoa mwanadamu gizani na kumuingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake.
Mtuombe.
Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa wakishaondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake mafuta ya wokovu katika huyo Kristo anaishi na kutawala daima na milele. Kwenye kifo. Ethan, wewe ni mali ya Kristo. Huyo Isaac, wewe ni mali ya Kristo. Umefanya uzima mpya wa watoto wako utiririke kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Utukuzwe ee Mungu. Tuseme wote, utukuzwe ee Mungu.
Utukuzwe ee Mungu.
Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu. Tuitikie, utukuzwe ee Mungu.
Utukuzwe ee Mungu.
Unatuokoa sisi na Roho wa upendo wako ambaye unamshusha moyoni mwetu ili imani yako itufurahishe. Tuitikie, utukuzwe ee Mungu.
Utukuzwe ee Mungu.
Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha injili yako, injili ya Kristo kwako kwa mataifa yote. Tuitikie, utukuzwe ee Mungu.
Utukuzwe ee Mungu.
Basi upende kuyabariki sasa maji haya watakayobatiziwa watumishi wako. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa, ili wapate uzima wa milele. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kuwa ndani yao siku kwa siku. Basi wapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndio imani ya kanisa wanaobatizwa watoto wa Mungu. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote.
Namkataa. Nayakataa.
Nakataa.
Nazikataa.
Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia.
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, azikwa akafufuka katika wafu, ameketi mmoja baada ya mwingine. Batiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ethan nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Isaac nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Wanangu, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Semeni amina.
Hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Laki na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara wenzetu. Basi ninyi wazazi na wasimamizi mmepewa wajibu huu wa kuwasimamia watoto hawa katika imani yao. Wanasema tunda lianguki mbali na mti, sio? Alike kwa muwasaidie watoto wao na msimamizi. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.